Shalom mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, yenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu hapa duniani, kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, sawa sawa na asemavyo maandiko. Karibu. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Neno la Mungu linasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kile ambacho nataka ukione ni ile neno ndani yake ndimo ulimokuwa. Maana yake neno ndio chanzo cha uzima, na sio kwamba hapa tunapoongea uzima, neno uzima lilotumika hapa hatuongelei tu uhai wa kibiolojia, lakini pia tunahusianisha sana na hali ya kiroho ya mtu na hali ya maisha ya mtu. Lakini pia ikiwa utasoma kwenye Biblia ya Kiingereza, mstari huu unasema in him was life and life was the light of men. Ndani yake ndimo ulipokuwa uzima. Neno life limetumia neno la Kiingereza limetumika life likimaanisha maisha. Na hii inatupa kuona zaidi kwenye ile maana ambayo tumepata uzima, nazo usielewe vizuri, lakini neno la Kiingereza limetumia neno life likimaanisha maisha. Lakini ukienda mbali zaidi ukiangalia maana ya Kigiriki ya neno hili lilotumika hapa, limetumika neno zoe. Hii neno uzima lilotumika au neno life lilotumika kwa Kiingereza, kwa neno la Kigiriki limetumika neno zoe likimaanisha vitu vingi sana vinavyohusianisha maisha, ikimaanisha neno la Kiingereza principles of life au vitu vinavyohusianisha maisha, yani maana kwa maana kubwa sana au maana pana sana ya maisha. Na hii haiongelei tu rahisi, lakini inaongelea pia vitu ambavyo vinatengeneza maisha. Neno zoe maisha, vitu ambavyo pia vinaunda maisha au vinavyotengeneza maisha. Sasa hivyo nataka nione kwa picha kubwa sana na kwamba uone kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kutengeneza maisha ya mtu, au likatengeneza aina ya maisha ya mtu, au likatengeneza vile mtu ambavyo anaishi, au linaweza likasukuma vile ambavyo mtu anaishi. Sasa hii ni nguvu kubwa sana ambayo iko ndani ya neno. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Maana yake ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna aina ya maisha, ndani ya neno kuna viwango vya maisha ambavyo vimewekwa kwa ajili ya muamini au mtu ambaye anaishi awe navyo. Na nilisema neno ni Kristo, maana yake ndani ya Kristo kuna viwango vya maisha, ndani ya Kristo kuna uzima, ndani ya Kristo kuna namna ambavyo mtu anaweza akaishi akawa tofauti na watu wengine. Sasa hii ndio msingi mkubwa ambao nataka nikuwekee na uweze kuona. So ukiwa utasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anasema uzima wa milele ndio huu, uzima wa milele ndio huu. Hapa tunajaribu kuona maana ya uzima kimaandiko. Sema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo uliyemtuma. Lakini pia Yesu anajitambulisha kama uzima. Soma maandiko, kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yesu anajitambulisha kuwa yeye ni uzima. Maana yake ikiwa kama Mkristo kwenye maisha unahitaji kuwa na ikiwa kama muamini au ikiwa mtu unaishi duniani unahitaji kumjua Kristo. Unahitaji kujua Kristo kama ndiyo njia ya kweli na uzima, sawa sawa na asemavyo maandiko. Na sehemu ya pili ya mstari huu ambao tumesoma ile Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, anasema na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tumejaribu kuona, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kitu kimojawapo ambacho kitatokea ikiwa mtu anampokea Kristo ndani ya maisha yake, moja ya jambo linatokea, huyu mtu atakuwa nuru. Biblia inasema ndani yake ndimo ulimo uzima na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Maana yake kupokea Kristo, ghafla kuna nuru inaingia kwenye maisha yako. Moja ya kitu ambacho kinatakiwa ni kuwepo kwa nuru kwenye maisha yako baada ya kuwa umempokea Kristo, baada ya kuwa umelipokea neno. Neno la Kristo linapaswa kuleta taa, linapaswa kuleta mwanga. Ikiwa ulikuwa unapitia jambo fulani then ukawa huelewi nini cha kufanya, ikiwa unapokea neno la Kristo, moja ya jambo ambalo neno la Kristo litaleta kwenye maisha yako ni kuleta mwanga kwenye hiyo jambo ambalo ulikuwa unaomba, au kuleta majibu kwenye ile hali ambayo ulikuwa nayo. So kitabu kile cha Zaburi 107 mstari wa 20, neno la Mungu linasema kulituma neno Kuwavusha na kuondoa kwenye maangamizi yao. Nini neno linapokuja linapaswa kuleta utofauti, linapaswa kuleta tofauti kwenye maisha ya wale waliopokea neno. Moja ya kitu ambacho kwenye hichi kitabu anajaribu kutuonyesha kwamba ina ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sasa ikiwa utasoma utakaona ni kwamba nini, kwa nini mtu anapokea, ni kwamba sio rahisi mtu kutembea akiwa mtu ambaye hana neno, au neno hapa anatambulishwa kwa maana ya kwamba ni uzima, lakini pia neno linatambulishwa kama nuru. Maana yake mtu mwenye Kristo ndani yake au mtu aliyepokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, moja ya vitu ambavyo anakuwa navyo, maana yake anakuwa na maisha, maana yake uzima, lakini pia jambo la pili anakuwa na nuru. Nini ambacho kinatokea ikiwa mtu hana Kristo ndani ya maisha yake au hana neno la Kristo ndani ya maisha yake? Moja ya jambo naweza akasema ni kwamba huyu mtu anatembea gizani, na huyu mtu ni like mtu amekufa, lakini pia anatembea gizani. Hivyo unapaswa unapokuwa na Kristo, kusema na Kristo, unapaswa kuangaza nuru yako, unapaswa kuangaza. Soma kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Neno la Mungu linatupa kuona ukiwa mpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nini kinapaswa kuonekana? Ni kwamba nuru yako inapaswa kuangaza. Na kwa nini nuru yetu iangaze? Ili watu wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu amekubariki, kuna vitu ambavyo vinaonekana kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo vinadhihirika kupitia wewe kwenye maisha yako, kupitia maisha yako. Moja ya jambo la msingi ambalo unapaswa kufahamu, hivyo vitu Mungu amekubariki, hivyo vitu Mungu ameweka ndani ya maisha yako, vinapaswa vimtukuze Mungu, vinapaswa viite watu wengi kwa Kristo, watu wengi wamjue Kristo kupitia vile ambavyo Mungu amekubariki na vile ambavyo Mungu amekuweka. Ni nuru inapaswa kuangaza sehemu ya kazi uliopo, sehemu ya maisha, kwenye familia uliopo, ni kwamba nuru ya Kristo inapaswa kuangaza na watu waweze kumjua Kristo kupitia wewe na kupitia kile ambacho unakifanya. Na so okay, tukiendelea mbele sehemu ya mstari huu inasema Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, neno la Mungu inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hapa neno la Mungu kitu ambacho kinajaribu kutuonyesha, anasema nayo nuru yang'aa, nayo nuru yang'aa gizani. Inajaribu kutuonyesha kuna hali mbili hapa. Kuna hali ya nuru lakini pia kuna giza. Na inajaribu kutuonyesha kwamba kuna ushindani. Hapa anasema kwamba jambo la muhimu ambalo kuelewa ni kwamba kuna utofauti kati ya nuru na giza, na vitu hivi viwili havikai pamoja. Ikiwa utasoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14, kitabu kile cha waraka wa pili waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14, neno la Mungu linasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Hapa anajaribu kutuonyesha kwamba hakuna namna na hakuna ushirika wote uliopo kati ya nuru na giza, na hapana urafiki kati ya haki na uasi. Hii inajaribu kutuonyesha kwamba vitu hivi viwili, giza na nuru, haviwezi kukaa pamoja. Ikiwa hauna nuru, ikiwa hauna Kristo, hii inaenda pasipo kusema ya kwamba uko gizani na unahitaji nuru. Na ikiwa una Kristo, na maana yake una nuru, maana yake unapaswa giza lisiwepo kwenye maisha yako, au unapaswa kulishinda giza. Na ikiwa utasoma mbele kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, neno la Mungu linasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Neno la Mungu linasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ikiwa ni sisi ni Wakristo, ikiwa ni Kristo, basi kitu ambacho kinapaswa kuonekana, inapaswa kuonesha ile nuru iliyokuwa ndani yako, ile nuru ya Kristo iliyokuwa ndani yako haipaswi kuishia kwako, inapaswa kwenda kwa ulimwengu wote. Watu wanapaswa wanapotazama maisha yako waweze kuiona nuru ya Kristo ikiwa inaangaza, waweze kuona mwanga kwenye hali ambazo wanapitia. Haijalishi dunia itakuwa inapitia kwenye kitu gani, lakini kwa sababu ya uwepo wako, kwa sababu ya uwepo wa wana wa Mungu ulimwenguni, tunapaswa kuangaza, tunapaswa kung'aa sana. Ndio maana neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 inatutambulisha na inajaribu kutukumbusha kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Na kitu ambacho nataka ukione ni kwamba neno la Mungu linasema wala giza halikuiweza. Maanake uwe na uhakika uko ushindani kati ya nuru na giza. Haijalishi wewe ni nuru, lakini uko ushindani. Lakini moja ya jambo ambalo ni hakika ni kwamba neno la Mungu linasema wala giza halikuiweza. Maanake ushindani utakuwepo. Neno la Mungu linasema ulimwenguni imo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi niliushinda ulimwengu. Maanake imo dhiki ulimwenguni, uko ushindani ulimwenguni tulipo. Lakini moja ya jambo ambalo ni hakika Ni kwamba tutashinda. Ni hakika ya kwamba utashinda. Na neno la Mungu anasema wala giza halikuweza. Maana yake nataka nikuelewe kwamba uko ushindani na unapaswa kuangaza, unapaswa kuishinda giza, unapaswa kushinda kwa kuonyesha matendo mema, na watu wengi wamjie Kristo, watu wengi wavutwe kwa Kristo kwa vile ambavyo wanaishi na vile ambavyo wanafanya. Na kitu ambacho nataka uone ni kwamba giza si kwamba lipo tu kipindi hichi, lakini hata soma kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, neno la Mungu linasema nayo nchi ilikuwa giza, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nataka nikuonyeshe kwamba kuna vipindi ambavyo watu wanaweza kupitia nyakati ngumu, vipindi ambavyo wengine wanaweza wakasema ni vipindi vya giza, wakiwa wanapita sehemu ambazo hawaoni, hawajui wafanye kitu gani. Lakini neno la Mungu linasema Mungu akasema iwe nuru, na ilikuwa nuru. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 sema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hivyo nuru inaweza ikawepo, haijalishi eneo lilokuwepo, haijalishi hali iliyopo, unaona uko kwenye giza, lakini nuru ya Kristo iko. Na neno la Mungu linapoitamka sasa hivi kwenye maisha yako, ina hakika pakawe nuru hapo palipokuwa na giza, na ina hakika nuru inakuja kwenye maisha yako, na kuna jambo ambalo litatokea, na kuna mambo ambayo yatatokea, na kutakuwa na badiliko, na kuna mwanga ambao unakuja kwenye hali unayopitia ambao hujui. Na ninakuombea neema ya Mungu, nuru iwepo, na nakuombea neema ya Kristo, Kristo ajifunue kama nuru kwenye maisha yako. Na ikiwa nasoma kitabu kile, sababu kadhaa ambazo nataka nikupe vitu chache ambavyo vinakuonyesha kwa nini giza lipo kwenye maisha au kwa nini giza lipo kwenye maisha ya watu na kwenye vile vitu ambavyo wanapitia. Moja ya sababu sasa ni kitabu kile cha Hosea 4 mstari wa 6, neno la Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu wamekataa maarifa ya Bwana, Mungu naye amewakataa wasiwe makuhani wake. Moja ya kitu ambacho kinaleta giza kwenye maisha ya watu wengi ni moja wapo ya sababu ni kwamba wanakosa maarifa kwenye kile kitu ambacho wanapaswa kukifanya au kwenye hali ambayo wanapitia. Maarifa sahihi ya neno la Kristo ambayo yangewasaidia au ambayo yatawasaidia kuvuka au kutoka kwenye hali walionayo. Moja ya jambo la msingi ambalo nataka nikuwekee na Mungu akupe neema ni kuweka kiu na shauku iongezeke ndani yako ya kujua neno la Kristo na kuongeza neno la Kristo kwenye maisha yako litakalokusaidia kuweza kuleta nuru ya kutosha. Kwa hiyo tunasema neno la Kristo ni nuru, maana yake neno la Kristo lilete nuru ya kutosha kwenye maisha yako. Lakini pia kitabu kile cha Zaburi ya 82 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hawajui wala hawafahamu kutembea gizani. Nasema hawajui wala hawafahamu kutembea gizani. Moja ya sababu ambayo inasababisha watu kutembea gizani ni kwa sababu ya kutokujua na kutokuwa na ufahamu. Ninakuombea kwa neema ya Mungu kwamba kadri utapokuwa ukisoma neno la Kristo likuongezee ufahamu na likuletee nuru, na ninakuombea usitembee tena gizani tangu saa hii ulipolisikia neno la Kristo. Hivyo ikiwa nimesema kuna neno la Kristo na neno la Kristo ni Kristo au neno ni Kristo, na ikiwa hujampokea Kristo, na nuru ya kwanza ambayo unahitaji ni kwamba kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa haukuwa umempokea Kristo au ikiwa umempokea Kristo ukarudi nyuma na ungetamani kutengeneza maisha yako na kutembea na Kristo kwa upya na kuanza safari na Kristo kwa upya, basi kama uko tayari, nifuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema: asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, ninakukaribisha maishani mwangu. Uwe Bwana juu ya maisha yangu, unioshe dhambi zangu na ufanye mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Baada ya saa hii umekwisha kumpokea Kristo Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na saa hii nuru ya Kristo itaanza kuangaza na kuombea neema ya Kristo, uendelee kujifunza neno la Kristo na neno la Kristo likajae kwa wingi moyoni mwako, likakusaidia ili nuru yako ikapate kuangaza na ukawavute wengi kwa Kristo. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Karibisha mwingine, share na mwingine ujumbe huu. Mungu akubariki sana.